Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ametaja kwamba wametambua miradi wanayolenga kuanzisha kusaidia wakulima wa Embu ambao wanatumia kilimo kama kitega uchumi kwa kuchimba visima na ujenzi wa mabwawa ili kuhifadhi maji. Gavana Mbarire aliongeza kwamba serikali yake imeanza mchakato wa kununua vifaa na mashine za kuchimba kisima katika magatuzi ndogo ya Mbeere Kusini na Kaskazini, jambo ambalo anasema litaokoa hela nyingi za kufanya mradi huo ikilinganishwa na kuipa kandarasi kampuni ya kibinafsi.
Na hiyo design imefanywa, engineers wamezunguka, na sasa tunangojea president mwenyewe aweze kutupatia pesa tuweze kufikishia watu wa Mbeere maji.
Wakati huo huo akiongeza kwamba kuna mipango ya kuweka miundo misingi katika eneo hilo itakayosaidia wakazi kupata maji kutoka kwa mabwawa yanayomilikiwa na kampuni ya uzalishaji umeme nchini KenGen. Alitaja kwamba inasikitisha kuwa wakazi wa eneo la Mbeere Kusini wanaumia ilhali eneo hilo lina utajiri wa mabwawa kama vile Gitaru, Kindaruma, Kiamburu na Kiambere, akiongeza kwamba serikali imeahidi kupiga jeki shughuli za kuhakikisha wakazi hao wanafaidika na mabwawa hayo.
Hii ndio mwenendo wetu kuendelea mbele. Tutaendelea kuweka pesa katika earth dams kwa sababu tumeona harvesting of water is the way to go going forward. Pia ningetaka kusema tumeshirikiana na Mheshimiwa William Ruto ambaye amekubali kwamba tutafute mbinu za kuhakikisha tumeweza kutumia maji ile iko kwa dams zile ziko karibu na sisi, Masinga Dam, Gitaru, Kindaruma and Kiambere, tuweze kuweka hiyo maji kwa mlima juu iweze kuteremka kwa mwananchi by gravity.
Uhaba wa maji eneo hilo unasemekana kutokana na maji kutoka mto Thiba unaotumika na kaunti ya Embu na Kirinyaga kufungiwa katika upande wa Kirinyaga kwa madhumuni ya kufanya kilimo, huku wenyeji wa Embu Kusini wakiachwa bila maji ya kutosha kwa matumizi yao. Siku ya Jumatatu, wenyeji wa Machang'a walisimamisha shughuli za usafiri katika barabara ya Embu kuelekea Kanyonyo, wakiandamana wakitaka mto huo kuachiliwa utiririke. Ilimbidi Gavana Mbarire kuingilia kati na shughuli katika barabara hiyo ikarejea. Hata hivyo, wakazi wanataka pakuwe na suluhu ya kudumu katika tatizo hilo la maji.
Ile maharagwe tulikuwa tumepanda hatukuvuna, pia mahindi hatukuvuna. Sasa wale wako na afadhali wale wameandikiwa na serikali juu wanatuitia vibarua. Kama mtu wa kulima hawezi peana kibarua juu hakuna kitu ya kulipa watu nayo.
Miraa ni cash crop ya hapa mbele kwetu. Hiyo ndio naweza omba wote. Kwa hivyo shinda na kilio ni maji. Hiyo ndio mimi naweza omba serikali na wasaidiane na waheshimiwa wajue vile maji itawafikia watu hapa Mbeere South na Gachoka East General. Kwa hivyo maji ndio muhimu tu. Maji ikishafika kila mtu ataamka.
Mwakilishi wadi wa Mbeere Kusini Mureithi Kiuria alisema kwamba ni wakati wa wakulima katika eneo hilo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti na za kitaifa kutafuta njia za kufanya kilimo bila kutegemea mvua.
This time round tunang'ang'ana tutafute zile mbegu zitaweza kuvumilia hii weather. At least kwa sababu tunaona hata mvua itakuwa kubwa. Tunaomba watu wetu waendelee kupanda zile chakula zilikuwa za kitambo. Kuna mawere, kuna mtama, kuna hizi tunaita kunde, hizo chakula za aina hiyo. Kwa sababu maharagwe na mahindi at least ionekane ikifanya vizuri sana, especially hii inataka mvua mingi.